Nchi yetu imekuwa ya dhuluma sana. Wafanyabiashara wameumizwa sana kila mahali, wakulima wameumizwa sana kila mahali, wafugaji wamepigwa kila mahali. Alright. Kuna mahali nimegusa mahali eh? Haya. Sasa kwa kila mtu amepigwa, hata bodaboda amepigwa. Mama, ukitaka kuuza maandazi hapo unaambiwa kitambulisho cha 20,000 kile. Unataka kuuza nyanya unamtaji haufiki hata 5,000, unauziwa kitambulisho cha 20,000. Ngoja. Nyie vijana mbona mnanizomea? Hao vijana hao. Sasa naombeni, kuna mwenye kitambulisho hicho hapa? Kuna mwenye hicho kitambulisho hapa? Kama unacho naomba uniletee tafadhali. Kuna mwenye nacho? Yeyote yule, kama unacho nionyeshe. Hamna eh? Sasa kipo. Asante. Kama unacho leta mama. Njoo, njoo mwenyewe. Mwambie aje mama. Njoo, njoo, njoo. Njoo nacho. Kipo eh? Asante. Ni cha kwako hiki? Njoo, njoo, njoo. Njoo mwenyewe. Nataka huyu. Sasa unasikia?
Ehe.
Si wanakiita kitambulisho?
Ndiyo.
Wanakiita kitambulisho au sio?
Ndiyo.
Kitambulisho manake nini? Si kile kitu kinachokutambulisha, kinachosema wewe ni nani?
Ndiyo. Mimi ni mjasiriamali.
Ndio nasema. Ngoja ngoja.
Ehe.
Ngoja tukielezee.
Ehe.
Kitambulisho ni kitu kinachokuelezea wewe, au sio?
Ehe.
Jina lako, wewe ukoje, unakaa wapi, unafanya kazi gani, na vitu kama hivyo, au sio?
Ndiyo.
Si ndio kinachotakiwa jamani?
Ndiyo, ehe.
Sasa hiki ni cha kwako.
Ndiyo, ni cha kwangu.
Cha kwako.
Ni cha kwangu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Beatrice.
Unaitwa Beatrice.
Ndiyo.
Hebu tuambie kama kina jina lako.
Hapa hakina jina.
Je, vijana acheni kuzomea. Mnamzomea Beatrice nyie? Hakina jina lako.
Hakina jina langu.
Twende taratibu. Kina picha yako.
Kina picha hiki.
Ngoja, unakaa wapi?
Nakaa Palunguza.
Unakaa hapa hapa Lunguza.
Ndiyo.
Hicho kitambulisho kinasema unapokaa?
Hapana.
Twende taratibu.
Ehe.
Mimi najua wewe ni mwanamama, au sio?
Ndiyo.
Hicho kitambulisho kinasema wewe ni mwanamama?
Hapana.
Hakisemi jinsia yako.
Hakisemi chochote.
Wewe ukikiangalia huwezi ukajua ni cha mwanaume au cha mwanamke.
Au cha mwanamke.
Kina sahihi yako?
Hamna.
Sawa. Inasema unafanya kazi gani?
Hamna.
Umekipataje kitambulisho?
Tumeambiwa wafanyabiashara wote wana vitambulisho, natakiwa utoe shilingi 20,000 ndio ukabidhiwe hiki.
Wewe ulitoa 20,000.
Nimetoa shilingi 20,000.
Ulipepa.
Sijapewa riziki.
Sasa wewe dada Beatrice wewe, hawa watu kipindi fulani si walikuwa wanasema ukinunua kitu unadai risiti.
Ndio maana yake.
Sasa mbona wamekupa wewe bila risiti?
Sijui, na usipotoa unafukuzwa ndani.
Sawa. Sasa asante. Hivi vinavyo Vitambulisho hivi hakimtambulishi mtu yeyote, haunakosea. Hakina jina, hakina picha, hakisemi unakaa wapi, hakisemi kazi yako, hakisemi wewe mume au mke, hakina sahihi yako. Nikikiweka mfukoni hapa kinakuwa cha
Cha kwako.
Sasa wananchi wa Mlalo na wananchi wa Lunguza mkapige kura wiki ijayo, tuondokane na uchafu wa aina hii. Wizi hii itaendelea kwa miaka 5 ijayo, Magufuli akirudi madarakani. Sasa nawaombeni, najua matatizo ni mengi sana, na namna ya kuyaondoa ni kuitumia kura yako sawa sawa. Nyie wafugaji, nafahamu mnapigwa sana na nyie, nafahamu mnanyang'anywa mifugo yenu sana, nafahamu mnatozwa na ushuru kibao, au sio? Ukiingia kwenye hifadhi Mkomazi hapo shida, unakosea. Sasa
Sio Mkomazi ni umba.
Mkapige kura. Tuna madiwani 7 wa jimbo hili nimeambiwa. Kama kata yako ina diwani, kampigie kura diwani wa Chadema, sawa sawa. Kati ya yule wasiyempenda na jiwe. Si anajiita jiwe, anasema yeye ni jiwe. Sasa nyie watu wa Lunguza mtaenda kupigia kura jiwe? Ninawaombeni kura zenu, na nawaombeni kura zenu kwa sababu mimi ni mtu wa haki. Mimi sina longolongo, mimi ni mtu wa mstari, na mstari wangu ni haki, sawa sawa. Tendeeni haki, sawa sawa, haki kwa kila mtu. Hawa mapolisi wetu hawa, mkitaka kujua nchi ilivyoharibiwa, wanaibia mpaka mapolisi. Ukimuuliza baadaye, ukimuuliza sasa hivi atakwambia, anaogopa naye kushughulikiwa. Lakini ukimuuliza pembeni baadaye, afande, uliongezwa mshahara mara ya mwisho lini? Mapolisi nao wamepigwa, wanajeshi wanaolinda nchi wamepigwa, walimu wamepigwa, wafanyabiashara wamepigwa, kila mtu amepigwa, sawa? Wafugaji wamepigwa sana. Kwa hiyo kila mmoja wetu amepigwa, sio? Tukapige na sisi tarehe 28 wiki ijayo, sawa sawa? Kwa kura ya rais, ukapige kura kwa rais atakayetetea haki yako. Unanipata?